Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili.
You know, there is one thing that I'm learning with these Edwin Sifuna's rallies and wave is that when people decides to love you, or if people are not forced, if you not force people to love you, people will do anything to make sure that you reach where you're going or to get what you want. Tell me why, tell me how Edwin Sifuna did not force people to support him or to contribute to him. But now people are like, we have to contribute. Hata kama nitatoa 50, I have to contribute. We have to give out. You know, one thing I love with Kenyans is that kind of decision making. That is the only thing that I love with Kenyans. You saw what happened in Ol Kalou. The way boda boda guys supported their own. Wakamnunulia, wakachanga, wakanunua suti. Akakuwa MP. Right now, people are supporting Edwin Sifuna. So walikuwa wanasema kwamba Edwin Sifuna hana pesa. So Kenyans have decided to support Edwin Sifuna. And I want you to watch this video before we get deeper and talk about what is happening or what is going on between Edwin Sifuna and William Ruto. I want you to watch this video, the way these people have decided to contribute. And DJ ameamua kabisa kabisa, Spider aliamua ya kwamba huo wakati ni wakati wa kusema kwamba sasa ni wakati wa kutoa sadaka na kila mtu aangalie moyo wake. Toa chochote ambacho uko nacho na Mungu atakubariki. Let's watch this video as we get deeper into the discussion.
Sifuna. Omwami. Omwami.
Let me start by asking this question. Suppose the elections were done today, who would you elect? Would you re-elect William Ruto as the president of the Republic of Kenya? Or would you elect Sifuna or Rigathi Gachagua or Kalonzo as the president of the Republic of Kenya? You can tell me that answer at the comment section. Your best presidential candidate or the person that you think can perform well as a president. I know that nobody can perform very well, perfectly, but because everybody has got his weaknesses. But there is that one person whom you know that huyu naye tukimpa nafasi ama tukimpa kazi, he will not let us down. He will do his level best to make sure that things work out. Now, Edwin Sifuna was in Busia yesterday. Today is in, I've seen him today, he's in somewhere in Butula. We'll talk about his today's tour. Let's talk about yesterday's. Right now, if things are happening and everybody, actually everybody's never expected Edwin Sifuna to be this lethal. No, hakuna mtu ambaye, tuseme tu kweli, nobody expected Edwin Sifuna to be this lethal. Why am I saying this? I wanted to listen to this video of Edwin Sifuna.
Mr. President, wewe unasemanga hatuna akili, ni wewe hauna akili. Mheshimiwa William Ruto, mimi najua wewe ulisomea mambo ya matawi. Wacha tukufunze hata na sisi. The slum problem in this country is not a housing problem, it is an income problem. And for as long as people don't have money, there will always be slums. It doesn't matter how much concrete you put up. Na wewe ulikuwa unatuambia wewe uko na PhD ya matawi. Wakenya wengi walifikiria kama mtu ya matawi ndio rais, ati misitu yetu italindwa. Kazi yake ya matawi imemshinda. Aliingia kwanza kule Nairobi, sasa watu wanalia Nairobi National Park, anakata miti, anaweka parking lot. Ile msitu iko huko Meru, ameingia anasema anaweka golf course, anakata miti. Ile ingine misitu mingi Kenya, jamaa ambaye tulifikiria atalinda misitu, yeye ndio mwenye kukata.
Now, that is Edwin Sifuna. Edwin Sifuna decided to slap William Ruto with the reality. William Ruto went to school, he has got a doctorate in botany, ile course ya matawi. And you've heard Edwin Sifuna saying that alisomea matawi lakini anakata miti kila mahali. Now, at what point do we say that your education is helpful or is helping you? Your education, your degrees, your PhDs can be helpful or unhelpful when you decide to listen to the people, and also when you decide to do what is right. If you decide to do what is not right, I don't think if your education will be that much important in the eyes of men. If you listen to the way Edwin Sifuna reacted, or not just Edwin Sifuna, if you listen to the way people have always been reacting concerning William Ruto's PhD, doctorate and everything, it will tell you a lot about how people view or how people take his education. Is that people don't take his education very serious because he's never serious about it. A person who is serious about on his education will make sure that what he learned or what he studied benefits the society. Like for instance, we expected that because William Ruto is a doctor, for that matter, a doctor of environment, then environment will be in safe hands, safe and good hands. But then now we come to realize that it is opposite of the expectation. It is the opposite of what we expected. It is not the reality of what we expected. So you see this thing that Edwin Sifuna said. I can tell you for the fact that nobody expected it. No, hata ukijaribu kuangalia the reaction of Osotsi nyuma Edwin Sifuna itakuonyesha kwamba even Osotsi himself did not expect Edwin Sifuna to say such Such statement. You get it? Edwin Sifuna today is in Kakamega and is asking Oparanya for the blessings. I've heard him asking Oparanya for blessings. I think I can say that that is the best decision that he has made. That is the best decision that he has made as a leader, as an incoming leader, trying to request. Of course, you know, Oparanya talked about this and Oparanya said that yeye ndiye amelea Edwin Sifuna, and I love it because Edwin Sifuna hajapinga.
Sifuna yenya khuba president, khuli stakeholders mpaka khwikhale khumanye omusiani wefu wenya khuba president, what are? Shikhulitsa khutsie, abandu shibema president. Okorwe Mudavadi yemakho president, Martin Shikuku yemakho president, Kukubo yemanga president every election. Kata shemwenga, I've never seen his name, but kata khu ballot paper, because I don't look at it, focusanga on a particular person. Yeah. But we have never achieved. So it's just not a matter of khwenya. Shembole mbu, kata mu Vision 2030, khwali nende vision yokhugrow economy 10%. We have never achieved it. So it's not just a matter of talking. Mpaka khwikhale hasi khulole, do you have a chance? Because shikhwenya fwesi, shinga sie ndakhaba mu opposition all my throughout. Kata esie shino, ndenjirira mwitirisha. Eshili khuba tsa kamili muserikali. Okhula nimba member of parliament. 25 years nindakhaba musiasa. I've never been in government proper. So we must think through. It's just not a matter mbu musiani wefu yemire mbu shina. Can we? Because ile imebaki sasa ni kuwa naibu wa rais au kuwa rais wa nchi hii. Na huko ndio naendelea hapo, anaangalia kule mbele. Saa hii naona watu wengi wengine wanahangaika kwenda huku na kule. Mimi ningeomba tu, kwa sababu hii experience ambayo ninayo, tusimame mahali tuko saa hii, tusupport Rais William Ruto, atatupeleka mbali. Na kupitia hapo pengine sisi kama watu wa magharibi mwa Kenya tutapata kuwa rais miaka zijazo kupitia kwake.
Viongozi kama aliyekuwa Secretary General na wengine.
Unajua hao viongozi wote mimi ndio nimewalea nikiwa katika chama cha ODM. Bahati mbaya, wakati walikuwa wanataka kuondoka, sikuwa mmojawapo wa viongozi wa ODM. Nikipewa nafasi, nitaendelea kuongea nao, kwa sababu kama sisi watu kutoka magharibi mwa Kenya, tukiwa pamoja, tutakuwa na nguvu zaidi. Tungeungana na hao vijana, nafikiria miaka zijazo tungekuwa na hata heshima zaidi.
Umeweza kuwakabidhi AFC Leopards milioni zao 10 fresh.
Ya 10.
Kwanza tuambie kama waziri, ni wito mkubwa sana kuweza kujitolea kusupport timu ya nyumbani na vile vile ni timu ya kitaifa. Sijui kwako hii inamaanisha nini?
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha hapa. Kitu ya kwanza, vile mnajua, mimi nimekuwa official wa AFC kwa miaka mingi na nimekuwa mfuasi wa AFC tangu niwe kijana mpaka sasa hivi. Mwaka ujao tunataka tuwe number 1. So wakanijulisha wana shida ya stadium na pia wana shida ya kifedha ya kusaidia hao kurecruit players. Nikamwambia sasa hivi nikienda kwa wenzangu kutoka Western pengine sitaweza hiyo, lakini wacha nijaribu. Nijaribu ni make appointment na rais, tuone vile anaweza kusaidia. Nikapiga simu hapa hapo, tulikuwa na yeye, na rais akanipa appointment.
Edwin Sifuna amesema ya kwamba wewe ndio umenilea kwa ODM. So allow me just, I know you won't support me financially, but I just want you to bless me. I just need your blessings as a father so that I can walk this journey.
Nataka kutuma ujumbe spesheli kwa baba yangu mmoja ambaye pia amenilea ndani ya chama cha ODM.
Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Oparanya, mimi nakuheshimu sana, lakini leo nimekuja Sabatia na nataka kukuomba wewe kura yako. Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Oparanya. Mimi vile najua Mheshimiwa Oparanya, iwapo atasupport huyu Sifuna, hiyo kura hatuanguki. Hatuanguki, si ndio? Nataka nimwambie huko kwetu saa hii ni msimu wa kutahiri, si ndio? Kijana yako akikuja kuambie baba, kumoyo kulimo, moyo iko hapo. Mimi nataka nikatwe nikuwe mwanaume. Baba, huwezi kuzuia mtoto wako bwana, jameni. Ile kitu nataka kukuomba Oparanya kama baba yangu, hata kama haukubaliani na mimi, mimi naomba unibariki niende hii safari. Baraka tu, baraka tu, sikuombi pesa, sikuombi kitu ingine yoyote. Naomba baraka yako Mheshimiwa Oparanya ili niweze kwenda hii safari. Wangapi wanakubaliana na mimi? Ujumbe imefika haijafika? Imefika haijafika? Na Mheshimiwa Oparanya, mimi najua hata wewe unasikia kilio ya wananchi. Mimi pia najua unasikia vijana wakikuambia wamechoka kuuawa na polisi kila siku. Pia wewe unasikia kilio kwa sababu huyu rafiki yako anaitwa William Ruto. Sisi hatumchukii, lakini ameharibu taifa letu na kazi imemshinda.
Walio oye! Mheshimiwa Oparanya, sikia vizuri sana. Hiyo pesa na mahelikopta yenye Ruto anakupatia ndio uchanganye watu wa Kakamega. Hiyo ndio pesa Ruto alinipatia nikakataa. Wewe unafanya kazi yenye mimi nimekataa. We have to stand with our people first before tuungane na Wakenya wengine.
Waluhya oye!
I love that, by the way. I don't know whether you love it also, but I really love that. That one shows maturity. It really tells us that Edwin Sifuna is not fighting everybody. He's only fighting those people who doesn't want him to succeed. Because of course, you know very well that in situations like this, we must also have those people, wale viongozi ambao wanajiona kwamba wao ni wakubwa, hawezi wakataka uendelee. So that reaction, that behavior, that kind of behavior from Edwin Sifuna is really telling a lot. Eh? Actually, hata hiyo mambo ya taaluma ya miti ameirudia leo ya kwamba Ruto alisomea taaluma ya miti na matawi, lakini yeye ndiye anaharibu miti Kenya mzima. Aliingia katika msitu wa Karura na kuweka hoteli, akaweka kitu msitu wa Ngong, na sasa nasikia kuna mipango ya kuchukua msitu wa Kakamega. Inawezekanaje? So basically what Edwin Sifuna is trying to say, Edwin Sifuna is just trying to raise an alarm on William Ruto's plan to cut down trees. Edwin Sifuna, Ruto ameamua kabisa kabisa anataka kukata miti kila wakati, akate miti kila mahali. You get it? But is it really worth it? Let me ask that way. Is it really worth it to be cutting down trees simply because you feel like you need to be heard, or maybe you are now the president and whatever you do, whatever you decide to do, that is what you're going to do as a leader? You get it? So please, I would like you to tell me what you think at the comment section concerning what's going on or what's happening between William Ruto and Edwin Sifuna. And let me tell you this. Kama kuna mtu ambaye William Ruto anaogopa saa hii ni Edwin Sifuna. There is nobody that William Ruto fears like Edwin Sifuna. Because you don't know the direction that this young man is going. You don't know this man has pulled, huyu jamaa amepull crowd. Yani ako mpaka na Boni Khalwale. Yani jamaa amevuta watu saa hii. You see what Edwin Sifuna is doing. Ako na Natembeya. Ako, yani all the Western vibrant people except Wetangula and Musalia Mudavadi Wale watu ambao hawajielewagi wanataka nini. Those are the only people that have remained in opposition. Otherwise, all these other people wako na Edwin Sifuna. Why are they with Edwin? We have to ask ourselves, why are they with Edwin Sifuna? They are with Edwin Sifuna simply because they know what is right, that Edwin Sifuna is talking the language of citizens. Suppose Edwin Sifuna came and started talking a language that citizens are not bothered, or citizen, wananchi hawaelewi, hawataki, hata wangeshughulika naye. So please let me know what you think at the comment section, and also don't fail to tell me where you're watching this video from.